Yes bwana, habari za mchana, karibuni tena tupeane mapya yaliyojili katika mitandao ya kijamii. Na kubwa zaidi ni kuhusiana na Zari the Boss Lady ndani ya mjengo wa Diamond Platnumz hapa katika jiji la Dar es Salaam. Hatimaye ameweza kuwasili muda sio mfupi tu, watoto wa Zari pamoja na Zari mwenyewe ameweza kuonekana katika video ambayo iliweza kuvuja huko katika mitandao ya kijamii akiwa ametia kambi katika jumba la kifahari la msanii Diamond Platnumz na Mama Dangote. Alikuwa amejilaza chumbani, ghafla aliweza kuona ujio wa surprise kubwa mjukuu wake huyo Tiffah Dangote alipokwenda kumsalimia huko chumbani alipokuwa amejilaza Mama Dangote katika jengo la kifahari la msanii Diamond Platnumz. Hatimaye Zari ameweza kuwasili hapa Bongo na ujio huu ni ujio mkubwa sana. Amekuja pamoja na watoto wake wawili akiwa ameongozana na mume wake huyo Shakibu kuja hapa Tanzania kwa ajili ya kuja kuwaleta watoto kuwasalimia ndugu wa karibu wa familia ya Diamond Platnumz. Ujio huu ni ujio mkubwa sana katika familia ya Diamond Platnumz kwa sababu tayari Zari na yeye ametia kambi katika jumba la kifahari la msanii Diamond Platnumz, na mtoto wake aliweza kuonekana akiwa chumbani kwa Mama Dangote, alikwenda kumsalimia. Mama Dangote alikuwa amejilaza mchana huu, jua ni kali hapa katika jiji la Dar es Salaam, joto kweli kweli, na hatimaye Zari ameweza kukinukisha hapo nyumbani kuweza kutia kambi nyumbani kwa Diamond Platnumz. Haya ni majibu tosha kabisa kwamba Zari na yeye ameweza kuwasili, ameweza kumjibu Tanasha kwa kishindo kikubwa kwamba na yeye tayari ameshatia kambi katika jumba la kifahari la baba wa watoto wake wawili Diamond Platnumz kuweza kujiachia sasa kuwa mama mjengo baada ya Tanasha kuweza kuondoka kipindi cha hivi karibuni, Tanasha kuweza kurejea huko kwao Kenya. Hatimaye Zari na yeye ameweza kujibu mapigo leo hii hapa katika jiji la Dar es Salaam, na jua lilivyo kali kiukweli ni joto hatari. Hatimaye Zari amekinukisha hapo nyumbani kwa Diamond Platnumz baada ya kuweza kuvujisha kwa video ambazo zilimwonyesha mtoto wake huyo Tiffah Dangote akiwa chumbani na bibi yake huyo mama yake na Diamond Platnumz ambaye ni Mama Dangote, na Zari alionekana akiwa pembeni jikoni huko walipokuwa wakipakua chakula, Diamond Platnumz akipelekewa chakula mezani na Zari the Boss Lady. Huu ni upendo mkubwa sana haujawahi kutokea. Kwa kweli Zari ameweza kuwa mwanamama ambaye ameweza kuvaa husika mkubwa sana kuingia katika jumba la kifahari la Diamond Platnumz na kuweza kumpakulia ex wake huyo Diamond Platnumz chakula mchana huu wa leo, na Zari kuweza kuvaa husika wa kama mama hapo katika jumba la kifahari la Diamond Platnumz, na pembeni akiwepo Shakibu akishuhudia mapenzi ya dhati ambayo Diamond Platnumz bado anapewa na mwanamama Zari the Boss Lady hapo katika jumba la kifahari. Na Diamond Platnumz bila ihana aliweza kuwakaribisha wote, amemkaribisha Zari pamoja na bwanake huyo Shakibu. Mambo ni moto bwana, mambo ni moto kiukweli. Jambo hili ni jambo ambalo ni zito zaidi, halijawahi kutokea duniani yani ex kukaribishwa nyumbani na ex wake na bwana wa ex kuweza kukaa katika meza ya pamoja na ex wake. Bwana, ni hatari sana. Hili ni jambo zito kikweli. Nasi tuko hapa Bongo Mpya TV kuhakikishia kwamba unapata burudani zilizokuwa na ujazo mzito kuweza kuenjoy yale yote ambayo yanaendelea huko katika mitandao ya kijamii. Cha kufanya tu we hakikisha upitwi na habari zetu za kila siku, kubonyeza batani hapo iliyoandikwa subscribe ili kuendelea kupata yale yote ambayo yanayojiri katika mitandao ya kila siku. Na habari kubwa tu ni Zari tayari ameshawasili katika jiji la Dar es Salaam. Jua ni kali mno, joto la kukata na shoka, mambo ni mengi zaidi hapa mjini, na tayari moto unawaka huko nyumbani kwa Diamond Platnumz. Zari kuweza kumjibu Tanasha kwamba yuko mjengoni na tayari ameshavaa husika wa kama mama kuweza kuitawala jumba la kifahari la Diamond Platnumz. Kwa upande wa Zuchu sijui yuko wapi, mengi zaidi utayapata hapa hapa Bongo Mpya TV. Usikae mbali na sisi, tutakuletea yale yote ambayo yatakayoendelea hapo nyumbani kwa Diamond Platnumz. Asante sana kuendelea kuwa nami, nikutakie mchana mwema wewe ambaye umeendelea kuwa na mimi sambamba. Tukutane tena wakati mwingine. Asante sana.